Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, inna kasra adhmi lmuslimi maitan, hakika ya kuvunja mfupa wa Muislamu aliyekufa, mithlu kasrihi hayyan, ni kama mfano mwanadamu yule unapomvunja mfupa wake akiwa hai. Watu wengi wanadhani ya kwamba mwanadamu thamani yake na heshima yake ni pindi anapokuwa bado yupo hai, lakini anapokufa ni mzoga kama mizoga ya wanyama wengine au ya viumbe vingine. Hapana, hiyo ni imani potofu mbele ya Allah jalla fi'ula. Hiyo ni imani ambayo ni ya chini mbele ya mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema kumvunja Muislamu mwenzako mfupa wake anapokuwa amekufa ni sawasawa na kumvunja mfupa wake pindi anapokuwa hai. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Ibn Majah kwa nambari 1320. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 2143. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, kasru adhmi al-mayyiti, kuvunja mfupa wa maiti, kakasrihi hayyan, ni kama mfano wa kumvunja mtu yule anapokuwa yupo hai. Maana ya maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kasru adhmi almayiti, kuvunja mfupa wa maiti, walhayyi, na yule ambaye aliyekuwa hai, fil ithmi sawaun, katika madhambi ni sawa sawa. Maana yake unapomvunja mwanadamu akiwa hai kiungo chake, kuna dhambi ambazo unazipata amama Allah. Na vile vile unapomvunja mfupa yule ambaye aliyekufa ni sawasawa unapomvunja akiwa hai, zile dhambi ambazo unazozipata. Wakadhalika jarhuhu wa darbuhu wa ilamuhu wa nahwuhuma, na vile vile mfano wake kumjeruhi maiti yule au kumpiga maiti yule au kumtia maumivu yule maiti na mfano mwingine. Moja kwa moja unapoyafanya akiwa amekufa, basi unapata dhambi kama mfano utakavyomfanyia akiwa hai. Maal asafi shadid, wakati mmoja nilishuhudia ajali kati ya lori la bia na matatu. Walikufa watu wa matatu wote ambao walikuwa wamepanda. Wakati ule wanachukuliwa wale maiti au wale wafu ambao tayari washakuwa ni marehemu, sasa wanaingizwa katika gari kwa ajili ya kupelekwa mochari. Wallahi, unaiona thamani ilivyokuwa duni ya mtu ambaye amekufa kuliko anavyokuwa hai. Wakati ule maiti anachukuliwa kama mfano wa mzigo, anarushwa, anaingizwa ndani ya lori kwa ajili ya kwenda kupelekwa kuhifadhiwa katika mochari. Huu ni udhalilishaji, huku ni kuvunja heshima ya mwanadamu huyu ambaye Allah jalla fi ula ameweza kumtukuza mwanadamu huyu alipokuwa hai, na vile vile amemtukuza pindi alipokuwa amekufa mwanadamu kama huyu, kwa sababu katika kupewa heshima mwanadamu yule na Allah jalla fi ula, tumekwenda kuamrishwa kwenda kumchimbia kaburi na kufanya mambo yote ya kisheria ambayo yanatakiwa yafanywe. Lengo ni ile thamani na heshima ya mwanadamu kama yule. Sasa leo maal asafi shadid, watu wanakwenda kumdhalilisha yule mtu aliyekufa, wakiona kwamba hawezi kuongea, wakiona hawezi kujitetea. Haya ni makosa ambayo tunayoyafanya ndugu zangu katika imani.